Hi Shelly Hans Wambo. By the way, nimekuwa nikikufikiria sana Shelly. Shelly. Nilikuwa nakufikiria, najaribu kutafuta namba yako, nikupigie jana, sijui nikakwazika hivi. Nakufikiria sana. Sijui kwa nini tumepoteana hivyo. We need to check on each other. Shelly, waigua. Eli. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Najua ni usiku, lakini nilimwambia mkiona tu nimeingia, ingieni. Ingieni, this is the time to connect. Tunaelewana? Ukiona tu nimeingia. Mimi nilisema sitaiaibika kukuja hata kama saa zimesonga, mimi naingia. Tunaelewana? It is actually 7:54 p.m. here. This is New York time, 7:54. Yes, and East African time it should be 2 2:55 right now. Kwa sababu now this is 7:55 p.m. New York time, East African time. Yes, wale wako Kenya na maeneo ya East Africa, saa hizi ni saa ngapi? Saa 8, saa 9 inaelekea. Yes, hi Nick D, how are you? Yes, how are you? Hey, hii ni masaa kwanza watu wa US, kujeni kujeni. Samurai Kim, asante sana kwa kufuata mimi. Old boy, asante kwa kujoin. Lachu, Rayo, thank you for joining. Ingia tu na utulie, ingia utulie. Tunasemaga unaingia unatulia. Tunaelewana? Usiwe na haraka. Mwangi anasema how are you? How are you? Me, I am good. Alex, hi, how are you? Lachu anasema pretty mama. Asanti, nashukuru. Felo, nadai mlebo. Yeye anasema Felo anasema anadai mlesh. Unataka mleshi wa aina gani? Anza kuzungumza hapo. Hii ni connection platform. Tunaelewana? We, Brace, Brace the photographer. Fuga dirisha. Guy, dirisha gani? Ni gani imefungwa? Dirisha ni gani imefunguliwa? Ati fuga dirisha. Ama ni hapa unaona nini? Unaona ikitigiza? Ah, ni kaupepo, ni kaupepo hata sijui kanatoka wapi for sure sijui. Lakini unaona kuna vile kuna upepo. Yeah, ati fuga dirisha. Na uko observative. Yenyewe kuna kaupepo tu kanaingia. Yes. Brace the photographer, wacha tu. Rachu anasema she deserves roses. Asanti sana. Aki si munipatie marose. Na leo nipate mtu wa kunipatia lion. Yaani mlisema nyinyi mtakausha tu. Hamwezi patia Wanjiru lion. Ha? Hata kufanya hii kazi mzuri ya kuunganisha, hamwezi nipatia lion. Enyewe karibuni, karibuni sana, tuwe na lisaa la kuconnect. Ama ni aje? Yeni, haki tuwe na lisaa la kuconnect. Mambo inakuaga hivyo. Kama we ni mgeni hapa, kama umeingia mara yako ya kwanza, labda umekuwa ukisikia Wanjiru, Wanjiru, kuna huyu mresh. Mi sitaki kusema mama, kuna huyu mresh amekuwa akiunganisha watu. Unajua kuna vile watu wanaongeaga huko. Hii, umeona huyu mresh? Anasema anaunganisha watu. Sasa wewe umekuwa ukisikia hivyo. Umekuwa ukisikia yale. Sasa huyu ndiye mresh. Mi naitwa Wanjiru. Yeah. Na hapa by the way, this is a platform that we have been able to create so far. You guys, you are making this, you are owning the platform. Kama sio nyinyi, sasa tungekuwa hapa kweli? Kijana mpole anasema, "Hey, nipe connection ya job please." Kijana mpole. Hapa kwanza ni uconnect, una mresh. Una mresh, tunaanzaga pale. Tunaanzaga pale. Unaweza kuja ujiongee hapa, upate mreshi ako hapa. Sasa unajua job, ukitaka job hapa lazima kwanza ukuje hapa. Sasa lazima ujiulize ni njia gani zinaweza nifikisha hapa. Ni njia gani my friend? Kwa sababu sasa ukisema tu job job, hauwezi pata job ukiwa mbali, you have to be here. Sasa lazima ujiulize ni njia gani zinaweza nifikisha hapa. Njia ni mingi. Ukitaka kujua mambo ya visa za US, unasoma travel.state.gov. Hiyo ni website travel.state.gov. Hiyo ni kukuelimisha tu. Unaangalia pale, unasoma, unaelevuka, unajua kuna kuwaga na visa za aina gani.
What types? Tunaelewana? Sasa ukijua type ndio unacheza kama wewe unaangalia ile inaweza kukufit. Kuna watu wanakuja hapa kama wanafunzi, kuna wengine walikuja hapa kama wamewin DV lottery, lakini saa hizi imesimamishwa kiasi. Wakati itafunguliwa tu siku moja, tutawaambia ili muweze kujaribu bahati yenu, muweze kuapply, lakini pia inakuaga na masharti yake. Tunaelewana? Kuna njia za kuja hapa. Unaweza pata mpoa hapa, mpoa, mlesi ama morio aseme mimi huyu ni type yangu, hata kama ako mbali mimi namleta hapa. Sasa ukifika hapa unaona unaweza kuwa umepata mpoa na pia uchangamkie kazi za hapa. Tunaelewana? Sasa inakuaga hivyo, ni lazima ujue njia ni gani za kufika mahali hapa. Tunaelewana? Sasa umeelewa? Ni ujue ile kama ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa anaingia nini? Gari anakuja. Lakini sasa hapa hata huwezi ingia ndege hivyo. Ndege si kama gari ya pale na Nairobi Nyamakima. Watu wa Nyamakima hai. Ndege si kama ile gari tulikuwa tunachukua pale Nyamakima tukielekea Nyahururu. Unaona? It is not like that. Ndege lazima uingie na stakabadhi, yani vyeti ambavyo vinastahili kuangaliwa hivi. Huwezi ingia tu hivi. Sasa process inakuwaga process. Ndio mimi nawaambiaga kama ingekuwa rahisi sasa kila mtu angekuwaga na nafasi ya kuja, lakini nika process. Lakini yote inawezekana, maana hata sisi tulijikuta hapa. Tunaelewana? Yes. Backshot, nataka kajensi mimi. Nataka kajensi mimi. Wewe Backshot, hebu tuelezee wewe uko wa aina gani? Wewe ni mama, wewe ni Morio, ni Mresh, wewe wa miaka ngapi? Unataka kajensi ka miaka ngapi? Yani ili tukuelewe. Unaona? Guys, please write your story. Write your story. Anza kuandika story yako. Msikujage hapa ati ni nini nini. Hata ni vizuri. Miss Mwai anasema Millennial, where are you? Miss Mwai. Miss Mwai, by the way, story yake nimefanya. It's one of the videos nimeshaifanya hapa. Lazima nina shout kwa sababu nimeshaifanya video yake. Na Miss Mwai bado wako hapa na najua ni mresh na ni mresh. Hebu niangalie story yako. We niruhusu tu nikushautie. Na hapa wa Morios wa serious. Morios wa serious. Wafuate nani? Wafuate Miss Mwai. Morio wa serious. Hii sasa mnatakaga kuwa serious aje aki? Hapa kuna Waresh, kuna Morios wako na haja ya kuconnect na kuanza kitu serious, si ndio? Haki nimeandika story nyingi siku hizi, itakuwa gumu sana kujua story za watu sasa, maana nimeandika nyingi. And every life mi huandika stories za watu. Sasa najua, Hey, hebu niangalie ya Miss Mwai, ndio natafuta. Kwanza, lakini ni one of the story nimeshaifanya. Miss Mwai, mi lazima nikupigie debe. Ni lazima utapata morio poa. Msikubali mresha kae hivyo. Kwa nini? Na nataka morio. Watu wangu, kwa nini? Aki Miss Mwai, story yako imejificha, hata sikumbuki tuliifanya lini. Ni kitambo. Ni kitambo aki. Hiyo labda niangalie pole pole mzuri ili niweze kukuchangamkia. Hebu kumbusha watu ka story kako. Sijui ulikuwa 31 or 32 years. Na huna kid, najua hivyo. Na hujaioleka na unataka mtu wa kukuoa. Si ndio? Wale Morios wanasema I want someone with no kid, never married. Miss Mwai amejiandika hapo 32 years. Yes. Yes, yeye ako 32 years. Na aliniambia anataka Morio wa mlima. Wa Morio wa mlima hawe, hai. Nani anataka Miss Mwai? Miss Mwai unataka kuja hapa juu aki ujiogee? Kuja hapa juu. Kuja hapa juu. Niambie hapa kama unataka nikupandishe hapa juu. Ujiogee ama ni aje? Uone kama utapata mtu serious. Ujiogee seriousness yote. Maana hapa kuna watu serious.
By the way, maana sasa hiyo story yako lazima nitafute pole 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 pole. Nimeandika nyingi ka kitabu kako karibu kujaza, alafu nichukue kengine. Sasa kupata story ya mtu nimepita, itakuwa nakaa chini naangalia slowly slowly. Tunaelewana watu wangu? Yes. Otherwise, karibuni, karibuni sana kwa live ya leo. Endeleeni kulike hii video. Hatuja like video. Nataka kuleta watu hapa juu ili waweze kujiongea kwa risaa hili. Wale ambao wako East Africa najua ni ile usiku wa manane. Lakini usiku wa manane inakuaga tu, si ndio? Sasa ikiweza kuingia 3 ni kama inaitagwa nini sasa hiyo? Ni kama unajaribu kukaribia kuamuka kama ulikuwa umelala. Tunaelewana? Yes. Wale ambao wako US, hi USian. USian, hii ni masaa yenu. Kujeni mjiongee. Kama wewe unajua kabisa umekuwa pale na wewe unajua, wewe unashagaga. Yaani mimi naweza pata connection. Yaani unashagaga tu kama umekaa kwako hivi. Imagine unaweza. Hapa kuna mtu tu anashangaa kama wewe, na watu wawili ambao wameshangaa wanaweza connect na waunde kitu mzuri. Tunaelewana? Yes. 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 Amini Dururu anasema Wanjiru wangu. Balances. Hi Balances, how are you? Anasema nipea mutu, nipea mutu. Balances, ulikuwa hapa jana? Naona hilo jina. Mr. Kibet, can I get a job to US? Sasa wewe umeingia saa hizi, nimeongea tu mambo hiyo saa hizi. Sijui sasa utaangalia hii video. Hii video nita-upload YouTube. Ukitaka kujua hii mambo yenye tumezungumzia kwa hii live, nita-upload pale YouTube yangu inaitwa WanjiruUSA Official. Ufuatilie ili uweze kujua mambo yenye nazungumzia pia. Nimetajia hiyo vile unafaa kujua at least. Yes. Tunaelewana? Na by the way, yeah, muangalie. By the way, hata hii TikTok unaweza angalia video kwa playlist, unaweza angalia video nilikuwa nimeshare ya mambo ya visa za USA. Unaona? Nilikuwa nimezungumzia hayo mambo last year, lakini siku hizi sasa nataka watu wa connect. Tunaelewana? Eni watu wa connect. Endeleeni kupenda hii like. Yani muendelee kulike hii video ili niweze kuwapandishia watu hapa. Ni 8:06 saa hizi, naangalia time na ninataka sana watu wakuje kujiongea. Naona Mr. Kibet anajiandaa. Ujue hapa ukitaka kukuja hapa juu, rule ni moja tu, sheria ni moja tu, uweze kufungua kamera yako. Hapa juu lazima ufungue kamera yako. Kama hutaki kufungua kamera yako, please uje ukubali tu uandike story yako hapa, nitakuwa naisoma. Sosten, how are you? You are my number one gifter. Hivyo ndivyo, hebu ni gift. Sosten anasema follow you from Alabama. Nime give up na hawa kina dada. Hakuna mwenye ako serious. Sosten no. Sosten hawezi give up. Sosten, najua ulikuwa hapa jana lakini haukuweza kujiongea juu ya kazi na ulisema we ni 35 years old na unataka mreshi wa 25 to 30 years na uko Alabama, USA. Na ukasema unataka mtu wako USA. Watu wenye wako USA, hai. Hapa tuko na Morio ambaye ni Sosten, 35 years old na ako pale Alabama na anataka mtu wakati ya miaka 25 to 30. Mimi nitasema upanue hiyo age gap kidogo, Sosten. Wacha kuweka tu 25 to 30, please. Ipanue kidogo maana uko 35. Hata ukipata mwanadada wa rika yako ama upate ambaye amekuzidi kidogo, hiyo si shida, ni bracket moja. Tunaelewana? Hakuna shida hapo, ni bracket moja, miaka 2 difference ama 3, hiyo haikuwagi baya, sionagi ikiwa baya. Mimi naweza sema hivyo, sionagi ikiwa baya. Inategemea tu na ile unataka, lakini hii age gap ya bracket yako umepeana 25 to 30 na wewe uko 35. Ipanue kidogo, ipanue kidogo. Tunaelewana? Na watu wako utafuatwa na mtu serious. Najua watu wako ni vile hawajakuona. Sosten ako Alabama, watu wa US. Kama we unajua uko na mlesh pale ako between the age of 25, nitakupea mpaka 34. Basi 25 mpaka 34.
Mjue tuna Morio ako Alabama, guys. Morio ako Alabama. Achangamkiwe hapo. Na watu wa nini wa connect na wasaidia na watu wa US. Sasa mnatakaga niwaambie nini? Mnatakaga niwaambie nini watu wa US? Guy. Please, Mchelsea. Host uko na mtu. I like the way you ask that question. That question is good. Usijali, mimi ni host. Mimi sitaki mtu. Kana Jose. Kana Jose, mimi nataka mama akona pesa. He? Kana Jose. Kana Jose. Eh? Wewe hujanifollow. Mostly Gen Z wenye wanaandikaga hiyo wanataka wamama wa halia, hawakuagi wamenifollow. Hiyo ni kitu moja. They don't follow me. Most of the Gen Zs between the age of 20 to 30 wenye wanakuja kwa hii platform, they are not following me, na wao wanatakaga wamama kama Wanjiru. Tunaelewana? Sawa. Endeleeni kupata kutaka wamama. Mama girls, niko hapa. Bora anipe connection ya kukam US. Ai, ai. Nani? Nani unataka akupe hiyo connection? Usiseme hivyo. Unajua hakuna mtu anaweza connect na wewe on that ground. On that ground hakuna mtu ataconnect na wewe. Ni lazima uonyeshane unataka Morio akuoe, muoane, muanzishe maisha, lakini usiseme on that ground, nakwambia. Na unaona sija shout, sija shout. Yeah. Kurui, thank you for following me. Aji, I'm 30 years. I what you baby daddy. Yeah? I what you baby daddy. Okay. Oh my goodness. Aji. Hey. Kwanza hiyo nini umeandika hapo? Shadi, thank you for following me. Muhega, Mambo Wanjiru, I've been following you for long, but now I want to help me. I want to help me. I'm 30. I need a lady, please. Muhega, naona uko na bendera mbili. Moja ya US, hiyo ingine ni ya wapi? Sijui hiyo ingine ni ya nchi gani, lakini unataka mreshi wa aina gani? Wewe umesema uko 30, uko wapi hasa? Where are you? And what kind of a lady or mresh do you want? You have to talk. Honorable Alex Maina Mushiri, napenda wenye unakuaga roho safi. Napenda venye unakuaga. Aki asanti. Aki asanti sana honorable. Wewe ni honorable. Aki ukiona honorable akiona roho yangu ni safi, ujue aki mimi roho yangu ni mzuri. Muhega, mambo Wanjiru. Ah, umerudia hiyo. Asante sana Muhega. Jiongee mzuri. Say what you really want. Serious. Make your story people connect to it. Serious. Hebu nipandishe watu hapa. Mi hata sitaki kuongea sana. Favored by God. Uko na wazungu. Sinaga watu hapa mimi. Watu wanakuaga kwa hii platform. Favored by God. Kuja ujiongee hapa. Uongee Kiswahili. Muhega anasema in Canada. Si unaona Muhega ako Canada. Favored, we unataka tu mzungu, mtu wa white. Ama unataka mtu kama Muhega ako Canada. Canada. Muhega anasema in Canada I need a serious lady to settle. Please, ule najua anataka kusettle. Eh? Oh, hiyo bendera ni ya Canada. Oh, US Canada. Eh? Muhega na uko 30 years. Eh? Sasa unataka mtu wa miaka, hebu patiana age bracket Muhega na unifuate. Eh? Mi napenda sana kwanza hawa watu wako US, yani ama hizi madiaspora. You know, hapa si rahisi kupata watu. It is true. Na inakuwaga gumu si kwa sababu hakuna watu, lakini watu hawakutani sana. Vile watu wanaweza kutana nyumbani sana huko Kenya, unatembea tembea huku watu ni rarely watu kukutana. Tunaelewana? So mi natakaga kuona Muhega uweze kunifuatilia vizuri ili tufanye story yako kabisa, lakini bado na shout hapa. Wewe kama uko Canada, mreshi ambaye uko Canada, unataka sasa mreshi wa miaka gapi? Wewe uko 30. So kama hapa tuko na Morio anajiita Muhenga, ako Canada, anataka a serious lady to settle. Hiyo, a serious lady ready to settle. Kama uko hapo Canada, wewe unanifuatilia, ama wewe uko Canada na unajua kuna mresh ambaye anakaribia hiyo miaka ya Muhega ya 30 years, please.
Si usaidie dada yako apate Morio hapa na usaidie Morio Muhega apate Mresh. Watu wa Canada hai. Watu wa Canada hai. Frankie. Muhega ako Canada. 30 years old. Na watu wakuje hapa juu wajiongee. By the way, kuna there's something when it comes to you talking here. Hapa juu kujiongea. Kuna kitu inasaidiaga sana. Utaona tu mtu akijitokeza amenyamaza hapo nyuma. Unaona? Lakini bado najua watu watafuatilia. Kama uko Canada, uko USA, ni karibu na Canada sana, please weza kuchangamkia Muhega, tuchangamkie Muhega, tuchangamkie nani? Muhega. Watu wa join my fan club. Naona watu hawa like hii video. Ukiona nikipata hako kakitu inasema watu wa like ili live ikuwe strong. Nimepoteza hiyo. Muhega amesema from 25 to 36. Mresh 25 to 36 years. Mwenye kweli anataka kuoleka, tafadhali ule amefika kuwa wife, not that who needs a man. Tunaelewana? Huyu ni Morio serious sana. Huyu ni Morio anataka kusettle na serious Mresh. Uko pale wewe. Wewe uko pale. Unataka Muhega, unataka mtu awe wapi? Tell me, awe ametoka wapi? Ili watu wakuje wajiongee hapa uweze kuchagua. By the way, ukiona mtu ako hapa ako majuu, na wewe uko hapa, wewe kama hapa Muhega, unataka mtu ako wapi hasa? Awe anywhere uweze kujichagulia. Wakuje wajiongee hapa. Wakuje wajiongee hapa. Mtu ambaye ako ready kusettle 25 to 36. Muhega, hapa tulikuwa na Miss Mwai ako 32. Ako Kenya huyo. Unataka nini? Miss Mwai nakupigia debe. Maana nilikuwa nimefanya story yako. Miss Mwai. Miss Mwai ako 32 years na hana mtoto. Kwani iko nini? Bila jua huyo ako anataka kusettle. Miss Mwai unaweza niangusha? We shida hapo. Si ukuje mkuje mjiongee. You never know. We Muhega, nataka kujua unataka mtu wa wapi from anywhere. Siko selective, awe nyumbani ama popote. Angalieni. Sasa watu wenye wanasemaga huyu hasemi wa Canada tu. Huyu hasemi mtu wako US maeneo ya karibu. Anasema nataka wife material. Awe popote. Bora tu ni mtu atajiongea. Sasa iko hivyo from anywhere. Muhega. Naona huwezi fungua window. Ati window. Huwezi fungua nini? Huwezi fungua kamera yako maana nimeona hujafikisha following, si ndio? Hujafikisha 1,000. Sijui kama unaweza fungua kamera, I don't know. I'm not sure. But I wanna just go vile unaongea, mimi ninaona unaongea na unaendelea kuongea, na hiyo inasaidiaga sana kuona mtu ambaye ako serious. Yeah? Ninataka kukuamini on that ground ya vile unaendelea kujiongea hapa. Maana sana sana mtu ambaye anaweza kufungua kamera hapa inatusaidiaga sana. Kwa sababu kuna mtu alikuja hapa hakufungua kamera siku moja. Akaweka watu hivi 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 hivi. Wasichana wote walikuwa wanaanguka. Wanjiru, ni connect na huyo, ni connect na kumbe hakuwahi jitokeza. Mimi hata sijui anakaa rangi gani. Sitaki kumtaja tena. So mimi nataka kuamini Muhega on your ground ya vile unajiongea hapa. Yes. Na umesema uko Canada. Kama wewe unajua ungetaka, kama wewe unajua ni mresh between the age of 25 to 36 na unataka kujiongea story yako, wewe usijali, usijali mambo ya Morio atatoka wapi. Jiongee story yako. Ukikuja hapa unajipresent vizuri, tunaangalia. Unajua vile utaongea, inatuonyeshaga kama yeye ni wife material. Kuongea tu inatuonyeshaga. Inatuonyeshaga na ile vision uko nayo ya maisha. Na ni nini unafikiria kuhusu relationship. Inatusaidiaga sana. Eh? Mimi nataka kubadilisha hapa watu juu ili wajiongee. Usijali kwenye mtu wako. Waresh, msijali location ya Morio atatoka wapi. Wewe sema tu what you are, tukujue wewe as a person, alafu useme Nini una value katika relationship? Nini hasa una value katika relationship? Na unaweza penda morio wa aina gani? Na wewe uko aje? Ni lazima pia tukujue personality yako iko aje. Hiyo itatusaidia. Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu nilete watu. Ni 8 8 1 minute nilete watu sasa. Watu kama unajua unaweza kufungua kamera, kwa sababu kama hutafungua kamera hutaongea. Mi natakaga hapa juu tuongeleshwe na watu wenye watafungua kamera. Mu Liverpool, mu live, mu Liverpool Wikibaka hapa anasema 27 years old currently in Mombasa, a serious lady for jokers sitaki. Hivyo ndivyo Liverpool amesema. Unataka wa miaka gapi? Unaweza consider mtu ana mtoto ama asiwe na mtoto, unaona? Tutengeneze mastori zetu kabisa. Tribal Chief anasema mimi mnione pia 28 years, just serious thing, but siko Kenya, so kama umeamua I'm here. Tribal Chief uko wapi sasa? Ayaya. We, nakwambia. Muhega anasema maturity really helps Wanjiru when it comes to settling. Very true. Very true. Vile mtu atajiongea hapa, hata saa zingine si miaka, si mtu ati ana miaka mingi ama midogo. Vile mtu anaongea hapa inatuonyeshaga how mature you are and what is your perspective about life. Mtu kuongea tu inasaidiaga watu kujua yes, this is how this person is. Let me tell you. Na mtu ataangalia hivi aseme yes, this is it. Sasa nataka kuleta, hebu nilete watu juu, niache kuongea sana mimi, nilete watu juu. Kwa hivyo kama unajua hapa naona tuko na Mr. Kibet alikuwa amekaa hapa, Mr. Kibet. He, Waresh wako wapi? Guy, Miss Mwai si ukuje ujiongee? Eh? Kama uko hapa nimekuinvite. Kuja ujiongee. Kuja ujiongee. Kuja ujiongee Miss Mwai. Serious. I'm very serious. Fungua hiyo kamera Muresh, ujiongee, upate mtu. Ongea. Nyinyi watu mkaweza jua the power of talking. The power ya kujiongea. Hamungewahi aibika. Aki, if you know the power of just talking. And I know it's not easy. It's never easy. But you guys, you have to gain courage to talk out. Na hiyo ndio nawasisitiza. Nice to see you, Miss Mwai. Hata sijai kuona hivyo. Najua tumezungumza sana behind the camera. Eh? Eh?
Imebidi umenitoa kwa kitanda.
Eh, toka, toka. Me, I'm very serious. Seriously speaking, when I get people like you who are ready to talk out and ready to open those cameras, I know connections will happen.
Okay.
Hapa kuna watu serious. Sasa kama huyu Muhega najua anataka mtu huyu. Huyu anataka mtu, amejiongea hapa, hawezi fungua kamera yake, lakini kama ni mtu serious tutajua tu, maana atapata mtu kwa hii platform tu, lakini lazima watu wenye wanaweza tokea hapa wakuje wajiongee. Tunaelewana? JDK amesema she is so beautiful. Watu wameanza kukuchangamkia tayari. Hebu jiongee Miss Mwai, anzisha hii. Jiongee sasa.
Thank you so much Wanjiru for the platform na pia kwa kunipandisha.
Yes.
I'm Damaris Wanjiku Mwai, originally from Kirinyaga County, that is in Kenya, but currently located at Thika in Kiambu County. I'm an auctioneer. That is what I do for a living. And I'm 32 years old with no kid. I would prefer a man who is a bit older than me, maybe from 34 years to around 40. I would prefer without a child, and maybe kama kuna mtoto, it is better off akuwe widower because sitaki drama za baby mama. I'm too young kuanza na mashida. Yes.
Okay. Huwezi taka mtu wa 30 years? Nauliza tu. Mtu serious.
It depends with how serious he is.
But I feel maturity matters a lot. And I believe maturity does not come with age.
Yeah, I don't,
So he can be at 30, but very mature.
That's it.
Yeah.
Yeah, because for me, I believe, yeah, miaka, yeah, in a way, miaka, watu wanasema miaka huleta maturity, but it doesn't always happen that way. You can still be a little bit younger, but you're very mature.
Sure.
It's all about wisdom na kila kitu, unaona? Na vile utajihandle.
Yes.
Na kama wewe ni mlesh, hata ukipata mtu a little bit younger than you, you have to know this is a relationship. It's not about bringing your ages on the table. It's about respect.
Sure.
Unaona, ni kuheshimiana. Unapatia Morio the position anafaa. Hapa kuna watu walisema tuwaite the king. Na wewe ni the queen. Unaona, kupatiana ile heshima. Which is very important, which is very important.
Yeah.
Watu nitakuwa nawazungumzia hii mambo yote. Maana let me tell you guys, for any relationship to work, respect is paramount. Yani hauwezi ondoa respect. Ni lazima upatie mtu nafasi yake na mwingine umpatie nafasi yake. Tunaelewana? Nani ako hapo na anasema anataka Miss Mwai saizi sahihi sahihi?
Host, before we go too far, before they start coming up, I need a Kikuyu man.
Yes. Okay. Yeah, I remember about your story.
Yes.
Yes. Morio wa Mlima. Morio wa Mlima.
Morio tunasikizana lugha and the traditions are the same, so I'm not ready to learn other traditions.
Yeah. Yes.
Nataka niendeleze tu hiyo yenye najua.
Sawa sawa.
Yeah, and he must be hardworking.
Okay. Yeah, na lazima uwe hard working, mtu ambaye anajituma, mtu mtasaidiana na mlesha Damales, yeah, katika hii maisha kuendeleza. Yes. Generali Frank anasema I'm here Kikuyu. Sasa wewe kama uko hapo, wewe ni Morio between the age of 34 to 40 years. Ama tuseme 30 to 40 years. Hebu tukuwekee hiyo. Tuone vile itaenda. 30 to 40 years kama uko hapo with a no kid, na kama uko na mtoto uwe widower. Unaona? Tunaelewana? Yes. Na wewe uwe umetoka Mlima. Mreshi wetu ni wa kutoka Kirinyaga County. Saizi anaishi Thika, Kiambu, na yeye anafanya kazi hiyo ya auctioneering. Tunaelewana? Yes. Kama uko hapo na unataka, unasema mimi nataka huyu mreshi, huyu ambaye naona saa hizi, Trouble Troy. Trouble Troy unafaa kuja hapa. Hati hawezi kosa pale Mwea town. Okay, watu wa Mwea hai, karibuni sasa mkuje mjiongee hapa. Mimi bora anapumua niko sawa. Mimi nataka mtu ambaye anasema Generali Frank. Hujafikisha following. Hebu watu wa follow nani? Frank. Watu wa follow Frank. Na hujani follow Frank hata kama uko hapa wewe. Si watu wa follow Frank ili akuje afungue kamera kama anataka Miss Mwai. Prince Mchelsea, unasema aje? Yes. Paulo wa Unique Chateau Thika ako mlebo sana. Wewe sasa unasema nini? Wewe usikuje uongee Paul. Unamtaka? Unataka Miss Mwai? Unamtaka? Kuja uongee. Nani anasema nataka Mresh Mwai hapa? Mresh Mwai. Sakamu Navigation anasema Wanjiru sasa poa sana. Sasa mimi hii ni masaa ya connection. Saizi naangalia, napatia nyinyi dakika 2. Nani anasema anataka Miss Mwai? Wacha tu kuandika hapo ni mlebo, ni mlebo. Kuja hapa. Kuja hapa. Ni mlebo, akona, Ni machua kila kitu. Koro anasema niko 33, nimependa huyo kamama. Sasa unasema nini? Unasema nini? Do you want to come here? Koro. Lakini huna following.
Lakini hata kama huna following, nitakupandisha hapa as long you're serious, ujiongee na sisi tutaangalia profile yako mara moja. Mimi hutuma kama Miss Mwai namwambia angalia hii profile ya huyo mtu tuone vile unakaa unajipresent. Unaona? Tuanzie hapo tuone. Unajua pia vile vitu una post itatueleza vile unajipresent male pale itatueleza. Tunaelewana? Ya kiasi. Yeah. Sakam Navigation anasema nataka mresh within US. Alright. Junior Karoki, thank you for following. Asanti sana kwa wale ambao wananifuata. Asanti. Kunifuata ni kuchagua kwa sababu unafurahishwa na Kenya nafanya. Tunaelewana? Asanti kwa wale wanaendelea kulike video. Thank you so much, Shani Lile, thank you so much. Nataka nani anasema nataka Miss Mwai. Miss Mwai ako 32 years old, no kid, never married, na yeye ametoka Kirinyaga County. Yes, anaishi Thika Kiambu, yeye ni auctioneer na yeye anataka Morio wa Mlima. Morio wa Mlima uko hapo between the age of 30 to 40 years with no kid, na kama uko na mtoto uwe widower. Hiyo nimejielezea ama ni aje? Mresh anasema hataki drama za baby mamas, hataki. Tunaelewana? Yes, na hiyo ni vizuri kujiongea, hiyo ni vizuri kujiongea. Hebu nione nani mwingine atakuja hapa juu, ili tukigoja nani anataka, nitaendelea kusema story ya Damaris. Yes, Miss Mwai. Shani, hebu nione watu wenye watakuja hapa. Unaingia una mute, alafu unafungua kamera. Tunaelewana? Unafungua kamera, una mute, unafungua kamera. Naona sioni Morios, sioni Morios. Sioni Morios wakijitokeza. Sioni Morios. Morios, kwani mnaogopaga? Sosten anauliza watu wa USA mko wapi? Sosten yeye ni Morio ako USA Alabama State na yeye ako 35 years old, anataka mresh between the age of 25 to 30, 25 to 30. Tunaelewana? Yes. Ukiingia hapa juu please, wale nimepandisha saa hizi, pata kufungua kamera yako, usiende chini. Wengine wameanguka tayari. Fungueni kamera, fungueni kamera zenu ili tuweze kuwaona. Fungueni kamera, jitayarishe ufungue kamera ili uweze kuongea na sisi. Tunaelewana? Yes. Sasa watu wenye wana shida wakiniandikia message, unajua niliwaambia kusoma message zenu si rahisi sana, maana ni watu wengi sana wananiandikia message. So it takes me a long long time. Kwa hivyo ukiniona live unachukulia hii ni wakati wako wa kuja kujiongea. Mliverpool, wewe unaandikaga hii message sana, unasema sasa mimi naona ni kama sina nyota hapa, unashidaga tu ukirudia hiyo message. Kwa nini? You got to stay positive. Na positivity yako ni lazima ukuje ujiongea kwanza, tukujue, tujue unatakaga nini ya lakini hauwezi kuja tu ukishida ukirudia hiyo message. Hiyo message ni negative, kwa sababu sasa ukisema huna nyota na hujiongei, hutasaidika, utakaa bila nyota na wacha nyota, utakaa bila mresh. Tunaelewana? Ukikosa nyota utakaa bila mresh. Ni lazima ukuje hapa juu ujiongee. Liverpool, kwanza nimekuinvite. Eh? Ukiona nataka kuona nani Morios, Morios, kwani mnaogopaga? Morio. Aya, aya. Aya. Wewe una shida tu ukirudia hapo. Prince Mchelsea, Miss Mwai uko sawa sana but most of men wa hiyo age wamezalisha. Wewe wacha Prince. Prince Mchelsea, wewe wacha. Kunaweza kuwa kuna najua kuna Morios ambao hawajafanya hivyo, unasema wa hiyo age tu Morio ako pale tu, hata yeye ako wako, si lazima wewe wamefanya hivyo, umesema. Ai, I've cried, I've cried, I've cried. Holile. Haki hapa kuna mambo. Ah, si lazima, si lazima. Nani yako hapo Morio? Na unajua wewe huna mtoto.
Na wewe ni wa hiyo miaka ya between 30 to 40 years. Yes. Na hata kama uko na mtoto, Miss Mwai alisema vizuri sana akasema kama uko na mtoto uwe ni widower, uwe widower, yani kwa sababu ile kitu hataki ni trouble na baby mamas. Tunaelewana? Yes. Shani, how are you? Tusalimie, hebu tukujue. Unmute yourself Shani, alafu ujiposition vizuri. Najua ni usiku. Hopefully umetafuta kakitu ka kujiwekelea.
Sasa,
Poa sana. Where are you from?
I'm from Kenya, currently Qatar.
All right.
Aha. Looking for well, natafuta mwanaume mwenye ako 30 and above. I'm 26. I'm a single mom of one.
Unatoka?
Yeah.
How old is your baby? A boy or girl?
It's a girl.
How old? Miaka ngapi?
7 years.
Okay. Unakaa kufurahi? Unakaa kufurahi tu.
Sikuna mtu mwenye ananichekesha hapa comment section.
Anasema nini? Anasema nini hapa kwa eh?
Achana na yeye. Achana na yeye.
Eh? Sasa
Hey.
unatoka kaunti gani Kenya?
Oh, I'm from Kisii, Kenya.
Kwa hivyo ni huyu mtu ni anakujua.
Hapana, nijui, ananiambia kuna wenye anasema nitoe private account.
Oh, uko private.
Eh,
Sasa uko private wataconnect aje na wewe?
Sawa, nitatoa.
Kama unataka ujue connection lazima akaunti yako ionekane. Yeah. Shani, we the trapper.
Sawa.
Trapper wacha kuingilia Shani.
Eh.
Wasichana Waresh wetu wa Gulf hawanaga maisio. Yeah, sasa hana shida we, achana na yeye. Hiyo nywele iko sawa. Na kwanza unamuona akiwa very natural. Very natural. Kwa hivyo mtu mwenye atampenda nani Shani. Jina yako hasa ni nani Shani? Shani, unmute. Jina yako ni gani?
Rebecca Kerubo.
Oh, Rebecca Kerubo. Hiyo iko na makelele. Kwani uko na radio hapo ama ni nini?
Hakuna watu huku.
Eh? Sawa. Okay, sasa tuambie unataka morio wa miaka ngapi? Mtu anakaa aje? Nini inakufurahishaga katika hii maisha? Elezea.
We, hey. Nimesema hapo nyuma, nimesema nataka mwanaume ako 30 and above.
Oh, 30 years and above.
Eh.
Mtu wa aina gani? Elezea more. Say more in your story. Ili mtu wa
Haya, mtu mwenye ako mature, anajua the meaning of a wife.
Okay.
Na mtu mwenye anajua kutafuta.
Oh, mtu mwenye anajituma.
Eh,
Okay. Unarudi Kenya lini? Huu mwaka ama huu mwingine?
Huu mwaka.
Kwa hivyo mtu asiwe na shida ati utaishi huko.
Hapana, narudi huu mwaka.
Sawa sawa, hiyo ni poa. Sawa, huyo ni Mresh Shani, jina ya TikTok yake ni Shani ama Kerubo, anatoka Kisii County, ako saizi Qatar, atarudi huu mwaka.
Na ako 26 years old. Yeye ni mama wa msichana mmoja wa 7 years. Anataka Morio 30 years and above. Mtu machua, mtu anajua maana ya bibi. Unaelewana? Hivyo ndivyo amesema. Kama wewe unajua maana ya bibi, upate kufuatilia Shani, upate kufuatilia Shani. Na kama unataka mconnect na yeye, ya uweze kuja hapa pia useme nataka Shani, nataka Shani. Mr. Life Changer, eh? Mr. Life Changer. Wewe uko na miaka ngapi Mr. Life Changer? 26 ni mtu anafaa kuwa ameoleka, si mtu wa kurudi shule. By the way, shule, hebu nikwambie Mr. Life Changer, unaweza enda shule ukiwa miaka yoyote. Hata mimi nikijisikia kurudi shule naweza rudi shule, hata mtu akiwa 50, you can go to school anytime. Shule haiendagi na miaka. Kuna ile ya from form 1 to form 4. After that unaweza soma sasa, unaweza soma at any age. Shule hainaga miaka after form 4. Tunaelewana? Yes. Yeah, saa hapo nilikuwa tu nataka kusisitiza Mr. Life Changer. Usiseme 26 ni mdogo, hapana. Kwani angalia profile. Angalia profile ya hata wazazi wetu. Ehe, wengi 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 Waresh waliolekaga wakiwa 20 years, 19, 20 years, 21. Kwa hivyo hii si kitu mgeni, na wao hawakusoma sana, lakini hata wale walisoma tuseme by 26 huyo mtu amemaliza college. Tunaelewana? Yeah. Na pia nimekwambia mambo ya kusoma unaweza soma at any age, hainaga shida. Tunaelewana? Yes. Warren Stello, Warren Stello, Warren Stello, a long time watcher and rising star in your life. Warren Stello, kuja ujiogee. Naona kama uko US wewe. Watu wa US, ai, watu wa US wamepotea. Nyinyi mnakujaga tu kukaa hapo nyuma, mnanyamaza hivi, mnanyamaza, mnaangalia mimi nikipiga makelele. Watu wa US. Kimeta anasema Mr. Life Changer, si ukuje ujiongee tukusikie. Kwanza Bolio hataki kujitokeza. Angalia Wareshi ndio wametokea. Angalia Wareshi. Poro anakuaga hapa na mimi. Poro ye haogopagi, anakuaga hapa na mimi, anafungua kamera, anakaaga akiangalia hii live vile inaenda pamoja na mimi. Lakini Morio mko wapi? Kwa nini mnaogopa? Morios mnaogopa? Ah, Morio si watu wa kuogopa. The kings. How can a king fear to come here and talk? Hmm? Akuja atuambie anataka nini. Okay, Kilgoris, fungua kamera.
Watu wanaogopa majukumu.
Yeah, fungua kamera Kilgoris.
Okay.
Kilgoris. Fungua kamera utuongelesha. We ni Morio wetu uko hapa eh? Kilgoris. Kilgoris. Hapo tuko. Yes.
Yeah.
Yes, tusalimie. Jiposition vizuri tukuone poa. Uso kidogo mpaka hapa. Aki tunaona tu hapa. Hebu eh?
Sina shaki, sina shaki, ni joto.
Yes. Si ugrab moja hapo. Tunataka kukuona vizuri. Grab moja. Najua lakini grab moja tu. Ujiongee.
Wapi hapa? Kwa guest hapa?
Eh.
Hapana.
Mm.
Siwezani na majukumu yao.
Kilgoris, Kilgoris gossip.
Yeah.
Tuambie wewe uko na miaka ngapi?
Mi niko na 29 years.
29 years.
Yeah.
Umeshaikuwa in a relationship ya ndoa?
Yeah, ni relationship but niliachana naye kitambo like two years ago.
Okay, na una watoto ama mtoto?
Ah, hapana sina.
Okay.
Yeah.
Uliachana nayo kwa nini?
Distance pia.
Eh? Ni distance.
Distance, yeah.
Kwa hivyo huwezi taka long distance relationship.
Ah, naweza taka but in a rare case. It depends also.
Eh?
Naweza taka but in a rare case. It depends also. Kwa saa hii mi naweza taka mtu mwenye anaweza kuwa Dubai ama Canada.
Wewe uko wapi?
For now niko Dubai, but next month nitakuwa Canada.
Uko Oh, uko Dubai na unaona next month utakuwa Canada.
Yeah.
So you are preferring right now, your preference ni Mresh ako either Dubai or ako Canada. Which is which?
Any of them, any of the country, Canada ama Dubai, UAE.
Sasa Unapanga kwenda Canada kukaa ama kwenda na kurudi Dubai?
Ni kazi, zote ni kazi.
Okay.
Yeah.
All right. So unataka, all right. Hebu sema unataka mreshi wa miaka gapi na unataka age bracket ya na unataka awe wapi hasa, location gani? Umesema either in Dubai or Canada.
Either of them, either way, mahali popote, but I don't, siwezi sema about the age cause unaona most of hao wasichana wadogo hao, most of them their expectations inakuwa high, so like hatuwezi rhyme na hawa vile.
Wasichana wadogo
Yeah.
wako na expectation high kama gani?
Expectations zao ziko juu sana, so like akisikia mtu uko majuu, so majukumu pia obvious utawekewa majukumu yako juu pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unataka mtu wa miaka gani, age bracket gani?
Mi sio, by the way, kwangu mimi age doesn't matter also. Yeah.
Kwa hivyo ukipata mreshi hata wa 50 years uko sawa?
So long as ni mtu mwenye tunaweza fanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
All right. So umesema age is a number.
Yeah.
All right. Na awe either in Dubai or Canada.
Yeah.
Okay. All right. Anything else you'd like the person to know? They are listening. They are hearing you. Ah, huyu tuko jina yako hasa ni nani moja? Jina yako moja hasa?
Naitwa Brian.
Brian.
Yeah.
Na unatoka wapi? Unatoka wapi Kenya, county gani?
Kutoka Narok.
Narok County.
Yeah.
Narok. Oh, ndio hii jina Kilgoris ni ya Narok.
Narok.
Okay, Narok County.
Yeah.
All right. We ni Mumasai?
Eh,
Mumasai pure.
Masai pure.
All right. We ni mrefu ama ni mfupi? Unajua hatukuoni.
Medium.
Eh?
Medium size. Kitu kama Yeah.
Medium size. All right. Okay guys, hapa tuko na Morio. Morio wetu ni 29 years old, anatoka Narok County, ako Dubai lakini kazi yake inaweza mpeleka Canada. Anasema kama uko hapo we ni mresh, Mwenye unajua uko wapi? Uko either Dubai or Canada na ungetaka kuconnect na Kilgoris Gossip, hiyo ndio jina yake ya TikTok, ama Morio Brian, ungetaka kuconnect na yeye, umesikia story yake na ungetaka kumjua, kama uko Dubai, uko hapa unafuatilia, ama uko Canada, ungetaka mjuane na Brian ama Kilgoris Gossip, pata kufuatilia yeye. Hata kama uko hapa unaweza sema nataka, unaweza so tu sema hapa chini useme nataka Brian, tukupandishe hapa juu, na kama utamfuatilia sawa sawa, ya ili
Niko na account ingine ya TikTok. Yeah, the main account yangu ni Harley Quinn Brian.
Nani?
Harley Quinn Brian.
Hari Hari
Harley Quinn. Harley Quinn, H A R
H A R
Q U I N
U I N.
And then Brian.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio like account yako ingine.
Yeah, hiyo sasa ndio utanipata sana kwa usana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Alright. Waresh wa Dubai, Waresh wa Canada. Hapa tuko na Morio 29 years old, angetaka kupata connection na mtu ambaye. Sasa nikuulize swali, unataka relationship yako, what is your goal kwa hii relationship hasa?
Goal yangu ni bora ni mtu tunataka tu tufanye kazi na yeye.
Oh, mfanye tu kazi na yeye, si uoe mtu.
It depends. 'Cause kama ni mtu mtafanya naye kazi, hapo obvious mtakaa na yeye.
Okay. Alright. Sawa sawa. Watu wamesikia huyu Morio vile amejiongea, amejiongea, amejiongea. Alright. JDK unasema kaa ni kazi niko hapa. Uko wapi JDK? Anataka mtu ako Dubai ama Canada. Tunaelewana? Yes. Mtu ako Dubai ama Canada waweze ya kuconnect. Yeah. So yeye waweze kuconnect waongee. Amesema yeye hasa anataka connection ya mtu wanaweza fanya na yeye kazi. Sasa hiyo ingine watajua. Kama wewe unataka hiyo, wewe utajua. Kama wewe unataka hiyo, tunaelewana? Sawa sawa. Hapa juu tuko na Miss Mwai. Miss Mwai amejiongea. Mnaona Miss Mwai hapa juu, yeye ni from Kirinyaga County, ni Mresh Damaris, anaishi Thika, Kiambu, na yeye ni 32 years old with no kid, never married. Anataka Morio wa Murima between the age of 30 to 40 years with no kid, na kama ana mtoto awe widower. Kama uko hapo na unataka Miss Mwai? Andika hapo chini useme nataka Miss Mwai. Alright. Alright. Alafu Shane pia, Shane ameweza kupeana stori yake akatuambia yeye anatoka Kisii County na ako Qatar. Yeye ni Mresh Kerubo, ako 26 years old, ni mama wa mtoto mmoja wa msichana 7 years old. Anataka Morio 30 years and above, mature, mtu anajua maana ya bibi. Kama uko hapo na ungetaka kuconnect na Shani, pata kufuatilia Shani. Naamini kuna watu wako hapa labda hawaongei, lakini wanafuatilia hawa watu. Ukipendezwa na stori ya mtu utaweza kufuatilia na ili muweze kujuana. Hebu nione kama nitaleta wengine. Nikileta wengine, Paul, salimia watu, tuambie vile uko connections zinaendeleaje?
Nafikiria mko salama, mi niko salama. Kuna mtu alinitoa soko mimi,
Oh, umetolewa soko?
Nimetolewa soko. Kuna mtu aliingia inbox na fujo mingi sana.
Waje
Eh.
venye ulitoka hapa.
Eh, iko na siku mbili tatu. Ako serious huyo. Huyo ako serious huyo.
Ameona ukiwa amekuangalia hapa mara mingi akashindwa ni nini sasa?
Ako serious. Eh, ameniambia alikuwa ananiona hapo chini anajaribu kuniandikia message hapo chini. Mimi namwambia somangi nini si nini za nini. Sa message hapo chini mimi siangaliangi. Mtu akinitaka kuja hapo juu akaongopa akaniambia acha ajaribu kuingia inbox. Akaingia inbox. Kwanza nikakataa kumjibu, akaniuliza kwa nini unijibu? Nikamwambia nini yako umefunga. E, profile yako umefunga, siwezi kujibu kama hujafungua profile yako. Ndio akafungua sasa, nikaangalia yote ndio nikakubali.
Oh, nice. Wow, you are happy? Mnaendelea vizuri?
I'm happy. Hata leo tumeongea sana na yeye.
Ah, nice.
Kama amenipigia na simu yeye one hour.
Eh?
Eh.
Anatoka kaunti gani?
Vihiga.
Vihiga? Nice. Very good, very good. Yeah.
Kuna watu hapa serious. Mi nasemaga ukiwa serious.
Hata mimi naambia hao warembo waje kusema usiingie inbox. Waingie inbox ya mtu kwa sababu huyo aliniambia kama tunaweza kuongea naye, nikamwambia ndio, lakini tuwezi ongea na wewe kabla hujafungua forovero yako.
Aha.
Ndio akafungua, nikaangalia, ndio tukaongea polepole, tukachejea namba. Kwanza akanitumia picha zake, kila kitu, tukaendelea kuongea na yeye.
Kila kitu. Huyo ni mtu ana haja kabisa na Morio.
Ako na haja sana, ameniambia ako na haja sana.
Na Morio, si ndio? I wish you the best. I wish you the best na akuwe mtu mzuri. We life changer, wacha maneno yako. Unashinda tu ukiandika andika hapo maneno na hukuji hata hapa juu. Eh? Ile kitu tu tulisema make sure hata kama unaandika watu heshima hapa. Kwa hii platform heshima, heshima, heshima. Hatutaki mtu ambaye atakuja aongee mambo baya ama nini. Maana ukifanya hivyo
Na kuna watu wengine wanakujanga hapo wanataka followers tu, watakangi kitu ingine.
It's true, I know.
Watu wanakujanga hapo kucheza tu, wanataka followers peke yake.
Bora tu bora bora tu mtu asiongee maneno baya, asiongee bad language, aongee maneno ya heshima, hiyo tu itakuweka hapa. Tukiona ukiongea heshima mambo ingine baya, you don't belong to this platform for sure, you don't. Yeah, congratulations, congratulations. I'm so happy for you. I can't wait. I can't wait. Yeah. Sasa ako hapa, we Mlesh. Mlesh mwa Paul. Uko hapa, kuja kuja ujitangaze tukuone. Eh, nilikwambia tu unaona vile unakaa hapo.
Huyu ama
Si mchezo. Kuna mtu tu atakuangalia hivi na aseme this is my type. Huyu huyu nataka. Na hakuna
Ameniambia alikuwa amesema amenifuata sana muda mrefu sana.
Aha.
Eh.
Eh?
Sasa wakati ulisema utanitafutia mtu akaona wacha akutangulie.
Oh my goodness, that is so funny. That is so funny.
Kesho akini aliniambia atakuja Saturday. Saturday aliniambia atakuja Saturday.
We, the trapper.
Eh.
Hii the trapper inasema nini? Unasema ati advice mingi niache. Are you telling me niache advice mingi acha na unacheka? Hadi ni mimi unaniambia ama unaambia mtu mwingine? Naona kama ni mimi unaambia. Siwezi acha advice. By the way, I can't. I can't. Eh? I can't. That is part of this platform. Advice lazima napatiana nyingi kwanza na connect watu. Hey, ati advice mingi tuacha. Wewe ni wale wanaambiaga wareshi wao wacha kuongea sana. We, mimi ni mtu wa kuongea. Sasa mimi siwezi kuwa type yako, tunaelewana? Wewe utafute mtu ambaye ananyama na ni pole kama si mimi unaambia. Unaona kuna vile hujasema nani unaambia. Haiya. We, mimi niliwaambia kufika kufanya hii kitu, host niko na mtu, I'm just enjoying the show. Oh, Mr. Life Changer anasema ako na mtu, yeye ni kuenjoy show tu. Sawa, bora tu enjoy show na tuishi wale wanapata mambo mazuri, si ndio? Yeah, sio
Historia nani unafuatilianga?
nani?
Ya Alex. Ya Alex yumo Nigeria.
But the last time alikuja hapa alikuja na Mreshi akasema wameconnect. Nani Sosten?
Sawa.
Hebu mute kidogo. Amekuongeresha
Nani?
huyo Alex ama ulikuwa live ingine alileta Mresh mwenye waliconnect?
Hebu itakwambia inbox. Itakwambia inbox.
Sawa, sawa. No problem. Tell me, tell me inbox. All right. Hey, hey. Hey, Morocco, unaambia nani make sure hautarudi hapa ukiwa siko. Usijali, hata kama ni hata kurudi ni sawa tu. Mi nawaambiaga kitu moja watu, msiogope. Kurudi ni sawa. Unaweza pata mreshi, mufike mahali muone hamwendi mahali, rudi. Kurudi hakuna shida, mpaka wakati utashika ambaye ni wako, hakuna shida. Tunaelewana? Hi Lenk, how are you?
Thank you for hurting me. Kurudi ni part ya hii life na hii ma connection. Hey. Mtu anaangukaga mara mingi before aweze kusimama. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sijaligi na kuanguka, na sasa hiyo ni part ya maadvice yenye napatianaga. Hii mambo ya kuanguka na kusimama, hiyo ni part ya life. Never worry. Trouble Troy anasema you are doing the Lord's work. Asante sana. I like that. Mi napenda mtu ananitia moyo. Mtu anakujaga hapa haongei in a negative way, anaona mazuri. Tunaelewana? Terry anasema I want private advice please. Mteli, unataka private? Eh? Nitaanza kulipisha watu sasa kama unataka private. Oh my goodness. Mr. Life Changer, ninatoka hapa, nitatoka hapa Miss Mwai akisaidika. Okay. Mr. Life Changer ameongea. Mr. Life Changer ameongea. Watu waweze kuchangamkia Mresh Miss Mwai. Mresh Miss Mwai ako 32 years, hana mtoto, hajaioleka. Yeye ni wa kutoka Kirinyaga County, anaitwa Mresh Damaris. Yes, na yeye anaishi Thika pale anafanyaga auctioneer. Tunaelewana? Na yeye anataka Morio wa Murima. Morio wa Murima. Mwenye ako between the age of, alikuwa amesema 30, 30 what? 34 to 40. Nikamwambia apanue kidogo aseme 30 to 40. Kwani iko nini? 30 to 40. Na asiwe na mtoto, lakini kama ana mtoto awe ni widower. Maana hataki drama ya baby mamas. Tunaelewana? Yes, mambo ni hivyo. We, nakwambia, mimi nawaambiaga kufika kufanya mambo kama hii unafikiria ni rahisi hata mimi. Unajua vile imenigharimu time kufikiria kweli kama nataka kufanya hii mambo. Sasa ndio siogopagi hata watu wengine wakikuja wakomenti mambo ingine na kuan tu acha. Maana ukiendelea kukomenti mambo negative hapa unaenda churu. Maana hufai kuwa hapa. Tunaelewana? Mi hapa ni positive vibe, positive vibe. Hakuna vile tunaleta ma negativity. Na hapa hata ukipata mresh, nilikwambia kuna kitu nilisema kwa video ingine, nilisema nikasema hata kama utapata mmoja kwanza akwambie baby, love, akuite maneno yote mzuri for a day, sikia poa. Kwani iko nini? Na mkiona hamuvibe tena ama hamconnect mambo ingine, hamwezi build relationship. Maana hapa ni kujuana, hapa ni kujuana kwanza. First stage. Mkiona hamwezi peleka hii kujuana the next stage, rudi hapa useme ai, huyo hatuwezi build relationship. Tunaelewana? Yes. Na mimi my advice kwanza ni part ya hii. Siwezi kosa kumpatia. Nyasu ameingia, anasema Nyasu anasema my love king, where are you? Sasa napenda ma vibe kama hawa. Nyasu anasema my love king, where are you? Hata mimi ninaulizia Nyasu, uko wapi wewe king wa Nyasu? Uko wapi? Unaweza itwa aje king now? Hebu tuambie Nyasu, unataka king wa miaka gapi? Age bracket. Na we uko county gani? Uko wapi? Uko state gani? Uko wapi? Watu wangu. Connections zinafanyika hapa. Me one thing, I always like staying positive. That's me. Because by the way, you are what you think most of the time. Yeah, ukifikiria wewe nyota hawa yako hauna, nakwambia utakaa bila nyota. Ukiona the possibility out of impossibility, utaikipata kenye unataka. Ukikuja hapa ukiwa na matumaini na mimi na ujiposition hivyo, you actually attract what you want in this life. Hawezi attract kenye unasikia na huko ndani yako inasema no, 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 haiwezi, hauwezi. So you will attract kile unasikiaga, unaamini ndani yako, utapata. Tunaelewana? Yes. Hey, yes, my king. Nyasu, karibu sana. Ninafurahia vile umeita Mr. Life Changer, na pia wasiogope host, wanaweza mchukua. Hey, Mr. Life Changer, kwani unajua host? Hey, mimi sitaki mtu, sitaki mtu.
Mimi niko already certified. Ha? We, mtu hawezi fanya hii kama hana mtu. Unaona kama naweza kuwa nikitafutia watu kama sina mtu. Sasa niwe nikiwaambia nini? I usually share with you my experiences in this life. I share with you because I can't give which I don't have. Kuna vile hii mioto yote inatokaga ndani yangu because I have experienced this life. Surely. So there is no way. Mnanielewa? Haya, haya, simu ni gift. Omobasi ameingia anacheka anasema I need you host. Haki, mi napendwa na watu wengi. Lakini ni sawa tu. Ukinipenda unifollow. Ni follow hapo. Unanifollow. Hebu nipandishe wengine wakuje wajiongee waweze kupata watu wa kuwafollow ama ni aje? Na Kolo, unajua haukuwa na following ya kutosha, lakini sijui kwa nini nasikia nataka ujiongee. Kolo, nimeku accept. Sijui kwa nini. Kuna vile hata kama mtu hafungui kamera, kuna vile nasikiaga ndani yangu inaniambia huyu mtu anakaa kama ni mtu mzuri. Tunaelewana? Kuna vile nasikiaga na sana sana inaendaga hivyo. Haya. Na vile Koro, kwanza wewe ulikuwa unataka Miss Mwai. Koro, hebu nitumie tena, sijui kwa nini haukuji. Eh? Koro, si ulikuwa umeongea mambo ya Miss Mwai? Hebu tuma tena, nimejaribu kukuaccept lakini sijui kwa nini hauingii. Mi nataka watu wajiongee, kwa sababu kujiongea hiyo ni njia moja ya sisi kukujua. Yes, alafu tutaangalia nini profile yako tuone, as long hauko private na as long una post vitu tutajua. Nimepandisha wale wote ambao walikuwa wamegoja hapo ili tuweze kumalizia life yetu strong. Tunaelewana? Kama ulikuwa umetuma hapo, na pia niko na nafasi mbili. Eh? We user, hebu mute, una katoto hapo kanalia. Alafu user, sasa uko na following. Huna hujaweka mpaka gani, wewe umefungua tu saa hizi. Wewe hujaweka mpaka picha yako. User, hujaweka jina, hujaweka. We naona kama umefungua hiyo account tu majuzi. Ebu user, ebu jiongee. We uko na katoto, ebu jiongee bio bio dakika 2. Haujaweka kitu hii, tuambie kukuhusu.
Yenye kuna supu. Naomba Mungu anineemeshe nipate biringanya. Nikiweza pata biringanya
Huyo ni nani?
uyoga, nitashukuru kabisa.
He, si munaona ile mambo nawaambiaga. Sasa huyo amekuja ametuwekea vitu ya briganya, ate briganya, briganya. Sawa, tuachane na huyo wa briganya. Aki mambo tutajionea. Hello host, must I open the camera? Ini, it nini is part of connection. Imagine opening the camera is very important. Nani Terry, fungua kamera yako utuongeleshe mreshi. Terry, fungua. Terry, eh?
Oh, najaribu kufungua.
Wewe hata huna following, sijui kama utafungua. Terry, uko wapi? Hebu ongea.
Niko Nairobi.
Eh?
Post, nilikuwa nimepost hapa kwa comments, nikaandika I'm 36, sina mtoto, alafu nikapata mtu.
Ehe.
But my problem is ako 32.
Eh.
So should I continue searching?
Sasa sijui wewe unasikiaje?
Sababu hiyo age gap ni kubwa sana. Although hata yeye hana mtoto and he's looking forward kuanzisha family.
Ate ate Terry uko 30?
36.
36 years, no kid,
No kid.
never married.
Never married.
Na uko Nairobi.
Niko Nairobi. I live and work in Nairobi.
Unatoka Okay, unatoka kaunti gani hasa home?
Nyeri County.
Sasa mwenye ameconnect na wewe unasema ako 32,
Yeah.
Mumeongea?
Tuliongea but hakuwa ameniambia age yake. Leo ndio ameniambia, so I'm quite confused now.
Na wewe umemwambia aje wakati amekwambia kuna 32?
Nimesema I'll think about it because tukiongea hapa hakuwa amesema kuna hiyo age gap. But it is quite big, 4 years.
Asiwezi sema.
Na tangu mpatane mko na muda gani?
It was just this week, 3 days ago.
3 days ago.
Sawa.
Yeah.
Na okay, tuache ya miaka.
Yes.
Muli connect kuchati kwenu muli connect, yani sasa nataka kuuliza aje, tuachane na miaka for the time being. Vile muli connect na vile mmekuwa mkiongea, mazungumzo yenu imekuwa aje?
Oh, ako sawa, although yeye hayuko Nairobi, ako Mombasa. Anafanya kazi Mombasa. But sasa sitaki nimpe hope kama siko sure, unaona?
You know, there are many reasons why people decide to live together and to create and to build something. The reason why I'm saying this, this is not a per se extraordinary gap, age gap. It's not. It's seriously, it's not. I have seen the reason why I'm saying this because I have witnessed two of my friends somewhere. Bibi na bwana, bibi alikuwa mkubwa kidogo, like 4, 5, actually I think labda 6 years hapo. Nimeona relationship kama hizo na zimekuwa sawa sawa, kwa sababu si miaka hasa, zimekuwa sawa na huwezi hata sema, ni venye tu labda unaweza jua kwa sababu uliona idea ya mtu ama nini, lakini huwezi sema kwa sababu hawaleti mambo ya miaka in the public ama nini. Yeah, na kuna ile heshima unapatia mtu, si ati unaoa miaka. It all depends. Ndio ni what wakati mumeconnect na huyo, kuna heshima unaweza mrespect kama mtu, kama you are king na yeye akurespect kama queen, si hali tu na miaka. Unaona, ni vile mtachagua kuishi.
Okay.
Mimi that's how I can say because I have seen people, Mresh ni older kuliko Morio, lakini you can never tell. Mresh ana respect Morio, si ati kwa sababu ya nini, anamrespect kama the male, the male figure, kama the king of the house, the prince of the house. Sasa hii hiyo majina yote, but I have seen marriages, actually marriages, long lasting marriages which have worked seriously, hata kama Muresh bado ni older than Morio, ni Muresh ni older than Morio. I have seen that. So kuna mambo mingi sana na pia tumeona marriage zingine hazijawak hata kama Morio ako na miaka mingi.
Okay.
Tunaelewana? It's not about years. Sometimes I always say it's not really about age.
Okay.
It's this is this, it's not like it's very, it's the normality, but hatusemi hakuna watu, kuna watu wanakutanaga in this life wakiwa hivyo na bado wana build something because they purpose to shelve anything to do with age aside na wanauda kitu, yeah.
Sawa. All right.
So it depends vile wewe utaona, vile utasikia, vile atasikia. Yeah, because sasa musiingie kwa ndoa alafu wazage kumwambia unajua wewe hata mimi ni mzee. Unaona sasa hiyo? Unajua mimi ni mzee kukuliko. Kwanza niliona na nilifikiria. Sasa you cannot bring such for sure.
Yeah.
So you really have to begin it and build it on ground of love na kuheshimiana. Miaka, yeah, miaka iko lakini ni sawa tu, lakini it's not everything. I mean, yeah, but host age Omobasi anasema but host age matters when it's so serious relationship.
It's not everything.
It's okay for a man to be older. Yeah, nasema hivyo, it's okay. It's okay. Lakini Omobasi, Wewe sijui kama umeshaiona watu ambao Waresh na ni wengi, ni venye wahasemagi Wareshi labda ni wa older kiasi kidogo kuliko Morios, na hauwezi jua. Mimi nimeona serious relationship, actually marriage relationship, marriage watu wamefanyia kwa makanisa na wameishi na wamebuild familia, huwezi hata jua. I have seen that. So it all depends. Ni vizuri, kuna watu wanasemaga no for me. So ndio nasema sasa, wewe ukiwa tele, wewe kama huna shida na hiyo, so it has to come from you. Kama wewe huna shida na hiyo, then go ahead. And kama yeye hana shida, go ahead.
All right.
Sasa hiyo ni ile hatuwezi kufanya nini, kukudisaidia because it is upon you, you see, and it is upon you to know how you're gonna handle everything na usi build kitu ukizunguka miaka, unaona?
Okay.
Yeah. Kwa sababu mimi najua kuna marriage relationship, na nasema marriage maana si mchezo.
All right.
Watu wameishi katika ndoa, huwezi hata sema. Mi nimejionea na hii yangu macho. Yeah, na kuna watu wengine wanasema like me I know I was also very like very particular.
Oh.
Nilikuwa nasema, hey, mi nataka tu mtu muoda muoda muoda. I was like that, lakini labda ni wakati ule, unajua, it depends. And sometimes inafikaga mahali with the time you realize maybe it's not a big issue. It all depends with the person. Yeah.
All right.
Yeah.
Sawa host, thank you so much.
So think about it as a person, uone kama wewe una shida na hiyo. Kama una shida then leave it, na kama hauna shida na kama yeye hayana shida, sawa, unaona?
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yes, ni it's upon you.
Because another issue is that hata nikipata hiyo age nilikuwa natafuta ya 37, 38 to 40, tayari wana watoto. So yeah.
Yes. And I said that.
So now choosing between the two.
Yes. I really actually, I told people in another life the same, especially when you are 35 and above, utakutilia especially sasa hiyo miaka ya kusema 40 and above ni ngumu sana upate mori mwenye hana watoto, hana, it's hard, it's so hard, na hivyo ndivyo mambo iko, unaona?
It's hard.
So this is not, I don't think it's too bad. I don't think it's too bad at this time. It all depends how you feel about it, how he feel about it, and how you're gonna handle it. If you guys agree that you're gonna move on to create and build a relationship, I would say never, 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 never demean anyone of yourself based on age. Hiyo sasa itakuwa shida. Yeah, because relationship age is okay, is a factor, but I don't think is everything. Kuna mtu ana miaka mingi lakini hana wisdom. Tunaelewana?
Yeah, it happens.
Yeah, ya kuhandle mambo. Yeah. So it all depends with how the wisdom na knowledge yenye mtu ako nayo ya kuhandle issues when it comes to matters of relationship. Sawa sawa. Thank you.
Thank you so much.
You're welcome. You're welcome. Think about it and make your decision na yeye pia.
Okay. Yes, we'll do that.
Sawa sawa. All right.
Asante.
Alright, nashukuru. Nani mwingine anataka kuja hapa before tufunge live ya leo? Eh? Ah, Miss Mwai wangu ameanguka. Miss Mwai by the way ako hapa. Miss Mwai ako 32 years old, hana mtoto pia, anataka morio between the age of 30 to 40 years mwenye hana mtoto, na kama ana mtoto awe widower. Awe widower. Yeah. Thank you so much, Terry. That's Terry mwenye ameshare na sisi life yake, amesema amepata connection hapa tu wanaongea na alikuwa na issue na age gap, but I think I have tried to respond to that in my own thinking.
Wanjiru,
Yes? Yes.
Terry, Terry doesn't deserve a follow about the nini about age kwa sababu we have got this guy called Garden Angel.
Eh?
Garden Angel anaenjoy life na huyo mrembo wake saa hii huyo Musilia. Musilia ako na as I think twice his age but anaenjoy life. So mana story ya kusema hata mtoto ati amepata wanaume wengi wako na watoto. Sasa yeye akilalamika na wanaume wakuwa na watoto. Saa hii at the age of 18 years all ladies hakuna mwenye hana mtoto.
For sure hata kuna kama kuna ladies yoyote ako hapa, I'm very sure wote wako na watoto. So like yeye labda alibahatika amefika hiyo 36 years hajaipata mtoto. She's among few of them ambaye hawana watoto sasa.
Yeah, yeah, and it's a rare, these are rare cases. You see, they are rare, unique cases. Hata tuseme hiyo example umetupatia na utakuta sio zote. Mimi nasemaga it's not, this is not the normality, lakini hufanyika and those people, they know what they want in this life and that's why that relationship work for them.
Mimi hata hivyo mimi in my peaceful, kwa sababu nataka peaceful of mind. Mi hata natamani sana kama naweza pata hata sugar mami tu nikuwe natulia tu huko, najua story mingi na ma stress itaisha.
Ah, sawa Kilgoris, Kilgoris najua ulijiongea. Kilgoris ako hapa watu wangu. Kilgoris anaitwa Morio Brian, yeye ako Dubai saa hizi na ananiambia kikazi anaweza enda kule Canada, na yeye ako 29 years old. Yeye ni wa kutoka Narok County. Alisema hapa Mresh age yake tu is a number. Yeye anataka mtu wa kuconnect waaze familia, hakusema familia, waanze kujuana na hata mtu wanaweza fanya kazi na yeye, na in the process labda wanaweza kujikuta wameingia in a serious relationship. Hivyo ndivyo Kilgoris amesema, na pia mmesikia vile ameongea hapo. Sawa sawa. Holy moly. All right. Hey, watu wangu, eh? Tuko na hey, hebu kuna watu wanataka kupeana jambo moja hapa. Hawa ndio tunapandisha wa mwisho tufunge live. Mr. Life Changer, fungua kamera. Najua umechangamkia pale sana messages pale chini.
Yes.
Fungua kamera. Omo basi hata yeye fungua kamera. Morios Seni na tuna Sungula the best.
Mimi hata mimi nawasikiza nikiwa tu kwa kitanda. Ile kitu. Yeah.
Mr. Life Changer, sema wewe umesema uko tayari uko na mresh, si ndio? Lakini unafuatilia na kutia wengine moyo.
Yes.
Hebu sema kitu. What?
Ni ya huyo alikuwa amekuja hapo juu ya hiyo mambo na age. Hapo mimi kwangu ningemwambia, unaona, ingekuwa ni walipatana ile tu na unapata mtu tu kwa barabara ama kwa function yeyote, hiyo ni sawa, lakini hii ya hizi platform kama hizi, kama anasikia kona tashwishwi na hiyo, mimi advice yangu ni aachane tu nayo hiyo hiyo first impression alifeel, aachane tu nayo, haitamsuit with time because ni kitu sasa anataka affirmation from people. When you start looking for affirmation from people, it automatically tells you okay, umeshindwa tu kufanya uamuzi wako and you need a backup.
Yeah.
Yeah, so finally haitakuwa sawa.
Thank you for that insight. That's very important. Itamsaidia kufanya nini uamuzi.
Yeah.
Omo basi na wewe utasemaje? Thank you so much, Mr. Life Changer. Very appreciated.
Yes, thank you host Wanjiru kwa kunipea nafasi nami niweze kuzungumza na nanyi hapa kidogo.
Yeah. Yes.
Mi ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa hii live na nimekufollow leo.
Yes. Thank you.
So nimeona uko na mpangilio mzuri by the way. So ile kitu nitasema ni age matters when ending a serious relationship ama marriage. Age unajua nyinyi wanawake, acha niseme tu, nyinyi wanawake wetu mna mature mapema sana kuliko sisi wanaume.
Yeah.
Mwanaume anaweza kuwa ako 26 years, mwanamke ako 26 years, lakini mwanamke ako 30 years mafikirio na kufanya maneno kuliko mwanaume.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kila mara utakuwa unaniona kwa akili yako kama mtoto.
Yeah.
So mimi ningesema sisi kama wenye tunaingia kwa ndoa, zingatia age by the way.
Yeah.
Unaweza penda mtu kabisa, lakini kama uko na serious ni mtu wa kuishi na yeye siku zako zote za maisha, angalia age yake vizuri.
Yeah.
Ni heri mtoshane miaka kuliko awe mkubwa kwako.
Yeah.
Manake akiwa mkubwa kwako, ninao marafiki wangu wawili watatu wako na wanawake wako wamewazidi umri. So I know what they go through. We share, we talk. Tunaenda mpaka sehemu ya tunakaa, tunaongea. Wanasema mwanamke kwa akili yake hawezi sahau wewe sio mtoto.
Ni ukweli.
Unaona, kwa akili yake hakuna siku atasema huyu ni mume wangu, atakuwa hata anakutuma, yani akikwambia kitu anafikiria anatuma mtoto kwenda kufanya kitu. So unaweza penda mtu lakini mimi siwezi kupongeza yule mtu mwenye anasema nioe tu mtu hata kama ni miaka yote pia tupendane. Sana sana wale wako nje ya Kenya wanachionea hii maneno, so sio kitu yenye inaisema. We know how women treat men when they are above age. Na sana sana sio hivyo peke yake, hata akikutoa Kenya akikupeleka mahali fulani, tuseme mwanamke amekutoa Kenya amekupeleka sehemu kama za Amerika ama Canada, hiyo kitu haimtoki kwa akili yake, huyu mtu nilimsaidia. So tafadhali tuzingatie hizo vitu, manake kama uko na serious na maisha yako, hiyo tunasema tu thank you. Asante sana kwa kunipea nafasi.
Thank you, thank you. I really appreciate. Yeah, I love those insights. Watu, mimi nasemaga times like this where we are having these advices ni muhimu sana, ni muhimu sana. Maana wakati unafikiria kuingia katika relationship yenye ita end up, yeah, kama kwa marriage, ni vizuri unafikiria mambo ingine sana, maana usipofikiria itakuja tu kujitokeza with the time. Tunaelewana? Na nafurahia sana Mr. Life Changer na Omobasi for those insights because they really really make sense. They make sense. Na ndivyo nimesema hata kama kuna relationship zenye tunaangalia it is one, kama Kilgoris najua umepeana mfano wa moja tu, imekuwa in the public, tumekuwa tukiiona fine, but how many out of 100% are like those? They are very a small percentage. Hatujui vile zinafanya kazi, ni wao wanajua, but it is not the normality. Tunaelewana? Na so if it works for that one, tuseme 1%, one out of 100, the 99% may be very different. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vizuri watu wafikirie sana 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 sana. Na Omobasi, vile umeleta hiyo kitu ya age out imenifurahisha sana, maana imefanya pia nifikirie jambo lingine pia tutakuwa tunazungumzia labda kwa life ingine, jinsi ya pia mapato. Najua kuna vile naona hapa, kuna vile life imechange sana, maana maGen Z watu ya young wanataka wamama wenye wako na wamejiweza, wanataka watreatiwe kama kababa. Kuna hilo yote hiyo nataka tuilete live ingine pia, tukiendelea kuconnect tuzungumzie mambo ya mapato, as in when a woman is empowered, na ni sawa, especially the woman of today like me, we are empowered. Wakati mwanamke ako empowered, anajisikia ako na hela zake, na wewe uko hapa uko Morio, shida inakuaga itaingilia wapi? Maana mimi kuna vile nimeanza kusikia Mamorios wamekuwa wakikapitia, especially ukiwa na mwanamke katika life yako mwenye anajisikia ako na hela nyingi kukuliko yeye, life yake yani amejiweza. Kwanza tutumie hiyo jina, amejiweza. Morio amekuwa akikapitia hata kwa marriage relationship. Aya, hiyo ni ya siku ingine. Trouble Troy anasema tunakataa toxicity empowerment.
Yes, Austin, nigusie tu kidogo hapo before when live. Yes, kuna watu pesa utawala kwa mafikirio inachukua maisha yao yote. More especially kunao watu Niseme hata kama ni wanawake, maisha yao, pesa wakipata inawatawala kwa mafikirio na inajaza lile pengo la mwanaume katika maisha yao. Kunayo mtu unaweza pata mama amekuja, tuseme kama ameenda nchi ya Amerika ama amekaa kule Kenya, anafanya kazi nzuri kuliko mume wake, anao uwezo wa kufanya kila kitu. Na kusema tu kweli, kama walitoka Kenya wakiwa pamoja wakakuja hii nchi kama Amerika, mwanaume akawa anafanya kibarua, tuseme anafanya kibarua tu kama Walmart ya kulisha familia, na mwanamke, unajua mwanamke unamtoa kwao, unamleta kwenu, environment ya kwenu anaichukua very quick na anakuwa successful hapo. Hata kwa ile mipaka yenu mumewekea ya mashamba ya nyumbani, anasema hapa ni kwangu na mtu hawezi songeza, anamea mizizi. So mwanamke akitoka katika nchi ingine kwenda nchi ingine, ana environment inamchukua very quick, anaangalia kule na hapa, anaanza kufanya something. Unajipata leo ameingia kama ni tuseme ni CNA, ndio yule amekuwa nurse, amekuwa daktari. Yule mwanamke, yule mwanaume anatosheka na kulisha familia na ile pesa ya Walmart.
Ya Walmart, yeah.
Unapata mwanaume amepaki kule chini kama anaendesha truck ama anafanya something, lakini mwanamke ameenda kwa sekta yenye inampea mapato yaliyo mengi, alafu pesa inamea kwa akili ya yule mwanamke, anaanza dharau kwa lile nyumba, manake ana uwezo wa kuishi maisha mazuri. Anaambia yule mume wake, mahali tumefika sasa, kuna pesa, tuende tununue nyumba mpya tukaishi. Mwanaume akimuuliza pesa ziko wapi, anamwambia kuna shida, kuna pesa. Ile mortgage wanaenda kuchukua kule, yule mwanamke anaweza isimamia, manake ako na uwezo wa kuilipa. Unaona, yule mwanamume mwenye alikuwa anafanya truck ama alikuwa anafanya Walmart alikuwa na uwezo wa kuishi kwa apartment. Yule alikuwa analipa ile nyumba apartment kama ni 1,000 kwa mwezi ama 1,500 kulingana na ile uwezo alikuwa nayo. So yule mwanamke amemchukua kwa nyumba ingine yenye inagharimu mpaka kuna kukata nyasi tuseme for example, ama kuna vitu anafaa kufanya kwa hiyo nyumba. So maisha yamebadilika kutoka kule chini kwenda juu. Yule mwanamke akianza kulipa nyumba, ndani yake anatawalwa, manake yeye ndiye analipa nyumba. Ile heshima alikuwa na ile mwanaume wakitoka Kenya, tuseme wote walikuwa walimu ama walikuwa something, na mwanaume ndiye alikuwa provider wa ile familia. Sasa mahali wameenda, mwanaume ameanza kushindwa kuprovide, manake yale maisha wanaishi yako juu.
Ako juu.
So unaona sasa ndoa imeanza kuisha hivyo. So tunawapea heshima nyinyi wanawake wetu na tunawapenda sana, na sisemi hivyo kwa sababu mimi mwenyewe niko kwa ndoa, siwezi sema eti haya amefanya, lakini nayaona mahali niko. So tuchunge sana, manake pesa utawala huchukua mamlaka katika wanadamu wengi sana, hata wanaume sisi bado na kunao wengine nao wakipata njia wanafanya vile vile wanawake wanafanya. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Kuna mtu naona hapa amesema that one needs to be a full topic. That should be a full topic. Enyewe hiyo ni topic tunafaa kuiangazia sana. Yeah, tukuje live moja tuiangazie, watu waweze kuzungumza and we share out all this because kuna shida, kuna kuwaga na shida sana. Unajua ni vizuri watu wakiconnect, lakini ni vizuri pia wajue nini mambo yenye inaweza zingatia, ukute uhusiano wenye ulikuwa umeanzisha vizuri ni kama umefika mahali na umeisha. Unaona? Na ni vizuri watu wawe na hiyo perspective. Hata wakati mna connect hapa na mnafikiria on building relationships za kudumu, ujue ni mambo gani unafaa kuzingatia na kuwa very keen na careful. Maana sana sana pesa ni mzuri na sikatai, pesa ni mzuri, inafanyaga life yetu iwe comfortable. But I want to tell you guys, it is not everything. Na pesa zinaweza kuja leo na kesho zinaweza isha. Kwa hivyo ni vizuri watu wakati wamebarikiwa na wamepata pesa, kama vile Omambasi amesema hapa, tusizipatie nini, yani kibao mbele, yani kila kitu we unaona ni pesa, mawazo yako ni pesa, yani huoni kama life inaweza badilika.
And life do change. Mi nakumbuka one time unaweza tuseme kuwa na life mzuri sana hapa, hata hapa Marekani tuko, nimeona mtu akiwa na kazi mzuri inampatia pesa in the moment, lakini within no time, tuseme ni mreshi na unajua unaweza kuwa una kazi mzuri, tuseme hata una earn more than your hubby, your morio, yeah? You are earning more than that person, lakini ifike mahali tu upoteze ile kazi, umerudi zero. Let's think for real sense. A good if your relationship was not built on that ground ya ati pesa na money na nini na nini, morio wako tu atakushika vizuri na kusupport hata wakati hauna job, na atakusaidia msapotiane, na inaweza kuwa the same, hata inaweza fanyikia a man, but in the real sense unakutaga, I think for us Waresh tuna shida kubwa sana sana, tuna shida hii kubwa kwa sababu unaweza kutilia wewe ndiye uko na higher salary, na wakati mulio wako tuseme amerudi pale chini, wengi wetu unakuta hawataki kusupport Morios. Yaani utaona sasa huyo unamuona ni kitu bure, yeye haezi leta kitu kwa meza, unaona? Yani as in you demean them on that ground, na hiyo ndio imezingatia hata ndoa nyingi hata hapa kusarabaratika, eh? But you should view it on both side. Whatever can happen to your morio can also happen to you. Yani vile unaweza taka wewe usapotiwe in that instance yenye umejikuta uko down ama umepoteza kazi yako ama huwezi endelea na maisha, ama kuna watu by the way tumesikia hata wengine wamekuwa kwa hizi medical careers, lakini unakuta mtu labda amepata issues na health yake, hawezi endelea na kazi, but somebody will be there to support you. Wewe pia unaweza kuwa ukijiuliza ukiwa mresh, can I still support my morio? Akaweza jikuta in that predicament, yani amejikuta hana job, amejikuta pale chini, can you be supportive enough? Yani huo ukiangalia life na kuibalance hivi, I think this is a very good topic. Tutaendelea kuiangazia vizuri, na najua watu wengi ambao wana hiyo busara watajiongea na mi husema experience is a good teacher. You may not tell us your life directly, lakini umeona wengine labda ume experience, but you can still share your experiences indirectly here with us so that you can get to understand and learn more. Hiyo inasaidiaga, but ni vizuri kuonaga life hivyo. Usione tu kama mmoja ameanguka, we unafikiria huwezi anguka. It is good to know that if it were you, I think the issue here is position or place yourself in the shoe of the other person, your life partner. Kama ingekuwa wewe, ungetaka utreatiwe aje? Na hiyo ndio itakufanya hata wakati mwingine ako chini uone utaweza msupport, hutamdemean, hutamuona bure, hutamuona yeye hajiwezi yeah, na utaendelea kumcover up na utaendelea kumsaidia na kuinuana. Ha, nimemaliza. Nimemaliza. Asante sana. He, we, hebu tumalize hii live. Tumalize hii live, alafu tutakuja tena, si ndio?
Thank you, host.
Thank you. So uko state gani wa Mombasa?
Niko NC,
Eh?
NC,
Uko ni wapi? Sorry.
North Carolina.
Oh, North Carolina.
Yeah.
Thank you so much.
Karibu, karibu.
Uwe ukikuja kabisa ili ushare. You have got very good insight.
Yeah, mkipata nafasi ukifungua unaweza tu invite tu, tutakuja.
Sawa. Thank you so much. Yeah, appreciated. Thank you so much guys for being here. Miss Mwai ako hapa, yeye ni mresh kutoka Kirinyaga County. Yeye ako 32 years old, hana mtoto na yeye anataka morio between wa Murima, morio wa Murima between the age of 30 to 40 years old, mwenye hana mtoto, na kama ana mtoto awe widow. Tunaelewana? Morio ambaye wataanzisha Serious relationship yenye ita end up in marriage together. Kwa hivyo kama uko hapo, Miss Moi alikuwa amejiongea, ameanguka, uweze kumfuatilia. Na pia hapa juu tuko na Grigoris Gossip, yeye ni Morio Brian, yeye anatoka Narok County, yeye ako 29 years old, ako Dubai na anaweza kuwa akienda Canada, kazi tu kazi, Dubai, Canada, Dubai, Canada. Anasema anataka mresh mwenye wanaweza connect, waweze kufanya kazi pamoja, kama uko Dubai ama Canada, waweze kuanza connection, na hiyo connection wakiendelea kujuana, they can take it to the next level. Sasa kama uko hapo na wewe ungetaka kujuana na Morio Brian, pata kumfuatilia, pata kufuatilia hawa watu ambao wamejiongea leo. By the way, nilikuwa na mtu alijiongea hapa kwa messages hapa chini live chat, alikuwa anajiita Muhenga. Muhenga ako Canada, 30 years old, na yeye anataka Mresh 25 to 36 years old, awe anatoka anywhere, mtu serious ambaye ako ready to settle for a serious marriage relationship. Yeah. Yes, na tulikuwa na Shani pia. Shani alikuwa hapa from Kisii County, ako Qatar, ako 26 years old, a mom of 7 years old girl. Yeye ni Mresh Kerbo, anataka Morio 30 years and above, mature na mtu anajua ndoa ni nini, yaani kuheshimu bibi, maana ya bibi. Yes, sawa sawa. Tumekuwa na Terry ambaye amezungumzia mambo ya miaka, which was a good concern and it has brought some insight. We got some insight from Mr. Life Changer and Omobasi, Mr. Omobasi. Thank you so much for being here, guys. Thank you, Grigoris. So nice. And I hope that you get what you're looking for. You get to connect to whomever you are looking for. Yes, kwa hivyo nyinyi wote nataka kuwashukuru, tuweze kupatana siku ingine, ama ni aje? Yes, asanti sana kwa wale ambao wamenifuata, asanti kwa wale wamelike hii video, asanti kwa wale wameshare, asanti kwa vile umechangia katika hii live kwa njia moja au jingine. Namshukuru sana na muwe na usiku mwema. Grigoris, bye. Wewe bado uko hapa juu. Yes, bye bye guys.